Efeso ni moja, Efeso ni moja, na nitayanena maneno machache kwa sababu tushaomba na tushakubaliana ya kwamba hatutayubayuba tena katika maisha. Kama unaamini sema amen. Praise the name of the Lord. Paul akiongea na watu wa Efeso, kuna kitu ilikuwa inamfurahisha sana katika hili kanisa la Waefeso, na historia kidogo sana ya kanisa la Efeso, ufumbuzi wake, uria kanitha wa Efeso wahingũkire. Kanisa la Efeso ili liweze kufunguka, kulikuwa na madhabahu na ilikuwa na mungu mke ambaye alikuwa anaabudiwa Efeso, na alikuwa anaitwa Artemi. Alikuwa anaitwa nani? Tuko pamoja? Efeso kulikuwa na madhabahu na ilikuwa na mungu alikuwa anaabudiwa, na alikuwa mungu mwanamke na alikuwa anaitwa Artemi. Na Artemi ilikuwa ni dini ambayo ilikuwa imevuta watu wengi sana, wakawa wa ile dini ya Artemi. Na mtu yeyote akiingia kanisa hilo la Artemi lazima ungeshonewa mavazi. Lazima ungeshonewa mavazi ya kuonyeshana ya kwamba wewe ni wa kanisa la hiyo dini ya Artemi. Kama vile tunaona Wakorino, kama vile tunaona watu wengine wa makanisa fulani, unaona ya kwamba wako na nguo yao, ni kama ndio uniform yao. Kwa hivyo katika kanisa la Efeso kulikuwa na hiyo hizo nguo zilikuwa zinavaliwa hivyo, watu walikuwa wanavaa hivyo. Bwana apewe sifa. Na kulikuwa na mafundi wake. Wakati Paul alienda kuhubiri injili kule, watu wengi sana wakaamini Mungu wa Paul. Na wakati waliamini, wakawa sasa hawaendi kushonewa zile nguo. Wakaanza kutoa zile nguo za Artemi na wakaanza kuvaa nguo zile ambazo zinafaa na za kuingia kwenye hekalu ambayo si ya Artemi. Kwa hivyo tuseme ya kwamba kama walikuwa na vireba walitoa. Halo? Kama walikuwa wanavaa zile nguo mrefu, walitoa hizo nguo mrefu wakavaa zile nguo ambazo si za hiyo dini. Wakatoa hizo nguo wakaanza kuvaa zingine. Sasa wale watu ambao walikuwa wanafaidika sana na kushona zile nguo walileta fujo. Kukawa na fujo kubwa sana kwa Efeso, na ikawa ya kwamba Paul ashikwe, apigwe na hata aweze ikiwezekana aweze kuuliwa. Hii ni historia ninakupatia ya kanisa la Efeso. Sasa ikawa wale watu walitengeneza kitu inaitwa maandamano. Maandamano haikuanzia sasa, ilianzia mbali sana. Wakatengeneza maandamano na wakawa wanaenda, tuseme ya kwamba wanaenda uwanja kama wa Kirigiti, na watu wakawa waende Kirigiti waakilia, wakiugereria, kupiga duru, vile mnaonaga maandamano inafanyika. Na sasa wakaelekea, lakini walipokuwa wakienda bado walikuwa nalia sana, maana biashara imeenda chini. Walipotoka hapa, tuseme ya kwamba walitoka Thindigua, tuseme hapa sasa, walipofika stage, si wanalia na wako na madhege, wakapata nao watu wengine wako stage ambao wanaona watu wanalia na wako na madhege, na wao tena wakajiunga na wao wakawafuata, wakaanza kulia na wao tena wako na nini, wamebeba hiyo madhege wanalia. Wakaenda kufika tena Faroa, kufika Roe, wakapata watu wengine nao wakachukua pia madhege, wote wakaendelea na wote wanalia. Ndio walipofika kwenye uwanja sasa wa Kirigiti, tuseme ndio uwanja ule ulikuwa Efeso, clerk wa muji ama yule alikuwa anasimamia muji huo akatokea, akauliza watu, kwa nini mnalia? Bwana atukuzwe. Sasa ile grupu alipatana nayo ni ile ya pale kwa barabara. Wakasema sisi hatujui, tunalia kwa maana hawa wanalia.
Bwana asifiwe. Clerk akatokea akasongea mbele, akapata sasa tena Warui. Akauliza, kwa nini mnalia? Akawaambia, sisi tulipata hawa wakilia na sisi tukalia. Bwana asifiwe. Clerk wa mji akawa confused, akawauliza, yaani nyinyi wote mnalia na hamjui sababu? Wakasema tunalia maana hawa wanalia. Akasema huo mkutano uwe cancelled na kila mtu aende kwake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kanisa la Efeso likafunguka. Bwana atukuzwe. Ile migomo, ile maandamano, clerk akaicancel na akasema watu waende kwao. Na Paulo akaendelea kuhubiri na kanisa hili likafunguka la Efeso na likaendelea, na watu wakawa na imani kubwa sana, wakaamini yule Mungu alikuwa anahubiriwa na Paul sana kuliko yule Mungu wa Artemi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hiyo ndio historia kidogo tu ya kanisa la Efeso vile lilifunguka. Sasa Paul akiongea na hawa watu wa Efeso, kuna maneno aliyowaambia hapa kuanzia namba 15. Kasema ya kwamba kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote. Hiyo ni verse number 16. Verse number 15. 16 nasema ya kwamba siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Paulo anawaambia hivyo ya kwamba tangu niliposikia habari ya imani mlionayo, habari ya vile mliachana na ile dini, mkaachana na zile viremba, mkaachana na zile manguo, na mkaanza kumwabudu Mungu wa kweli, kila wakati huaga ninashukuru sana. Alafu akamwambia jambo lingine ninafanya ni kuwaombea, na every time ninawakumbuka mbele za Mungu. Praise the name of the Lord. Maana Paul alifurahia vile hawa watu wamechange kutoka kwa hii imani na wakaingia kwa imani ya kweli. Bwana atukuzwe. Paulo akafurahia sana na akawa muombezi wao, akawa intercessor, ana intercede kwa ajili yao. Verse number 17, tumesoma 16, 15 and 16. Anasema ya kwamba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Sasa hapa anawaombea mambo mawili katika maombi yake. Alikuwa anawaombea roho ya ufunuo, roho ya ufunuo, revelation, roho ya ufunuo. Bwana atukuzwe. Sijui kana kwamba ushawahi kuwa unataka jambo. For example, kama mimi, wakati nilimjua Yesu, nilitamani sana kuwa muombezi, kuwa intercessor. Lakini nilijipata katika maombi, nikiingia kwenye maombi, maombi yangu yanaisha haraka. Hivyo ni kusema sina ufunuo wa maombi. Praise the name of the Lord. Nikienda kama ni kuhubiri, ninasoma neno, lakini nikisimama kuhubiri, hata nilikuwa nafanya practice. Unafanya practice kama wiki mzima vile utahubiri. Sunday ikifika ama ikifika Wednesday, upewe nafasi kama hii ya kuhubiri, nilikuwa ninasimama ninasoma neno, alafu ninajaribu kuhubiri vile nilikuwa nimefanya practice, yote inapotea. Injili nilikuwa nimepewa half an hour, dakika 5 nimemaliza kila kitu. Ninajaribu kukumbuka vile nilikuwa nihubiri, sikumbuki chochote. Kwa hivyo, kwa sababu ya upungufu wa ufunuo, hawa watu nao sasa wameokoka, na walipookoka hawana ufunuo wa vile ambavyo wanafaa kumwabudu Kristo, vile ambavyo wanafaa kuomba, hawana ufunuo. Wanataka lakini hawana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Paul akawaombea wapate nini? Ufunuo, magie na uguũrio. Mwathani arogocwo. Magie na uguũrio, upate ufunuo. Na siku ya leo na mimi ninaomba ya kwamba kwenye area zote za maisha ya kiroho na maisha haya ya kawaida, Mungu akupatie ufunuo. Praise the name of the Lord. Maana ukipata ufunuo mambo yatakuwa sawa. Ũngĩgĩa na ũguũrio wa ũndũ o wothe, no nginya maũndũ maikare wega. Mwathani arogocwo. Ũguo ũndũ wa mbere amahoire ũguũrio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩkĩ amahoire? Hekima, ũũgĩ, hekima. Aliwaombea ufunuo na hekima. Ufunuo na hekima. Bwana asifiwe. Naweza nikatumia mtu kama anaitwa Nathaniel. Nathan alikuwa nabii na Mungu akamtokea akamwambia kwamba David ameua Uria na akachukua mke wake. Kwa hivyo nenda umwambie nimekasirika na nitammaliza. Bwana atukuzwe. Nitamuua. Kwa maana Nathaniel alikuwa na ufunuo, akajua ya kwamba nikienda kumwambia David atakufa, ataniua kabla hajauliwa. Amen. Hekima inasaidia mtu kujua hivi ya kwamba hili jambo nikilisema hivi itakuwaje? Hili jambo ama hili. Bwana asifiwe. Yaani unafanya mahesabu kabla haujachukua hatua. Hiyo ndio inaitwa hekima. Unajiuliza maswali kwanza kabla hujachukua hatua. Sasa alikaa chini Nathaniel akapanga mpango vile ataenda kumwambia David, kwa maana yeye ana hekima na hataki kukufa. Alienda kwa David akamwambia David, unajua mji huu kuna mtu amebarikiwa sana na Mungu. Amen. Nataka usikie hekima. Yeye Mungu amempatia neno direct, lakini yeye amelikalia chini akalikarabati, akalitengeneza. Kaenda akamwambia kuna mtu mji huu amebarikiwa sana na Mungu, na huyo mtu amepewa kondoo wengi, ako na mali nyingi sana. Kasema ehe, lakini imagine ako na maskini ambaye ni neiba wake, na huyo maskini ako na kambuzi kamoja tu, kakondoo kamoja. Imagine huyu mtu aliacha kondoo zake zote, akaenda akashika kale kamaskini akachinja na akakula, na Mungu amekasirika na yeye. David akasema, hey, mtu anafanya mambo kama hayo. Bwana asifiwe. Akasema mimi ndiye mfalme wa Israeli, niambie ni nani huyo, lazima nilipize kizazi, na huyo mtu nitamchukulia hatua kali. Amen. Sasa wakati alikuwa amejiandaa kulipisha kizazi, akaambiwa ni wewe. Bwana asifiwe. Mungu amekubariki na wake wengi, una zaidi ya mmoja na wawili, lakini uliua Uria ukachukua mke wake. Bwana asifiwe. David alinyenyekea. Amen. Akaanguka chini akaanza kutubu mbele za Bwana. Kwa sababu ya nini? Neno limefikishwa na mtu aliye na hekima. Tuko pamoja? Hekima. I remember this church, kuna mama alikuwa kila wakati ni kutoa watu kanisani na mushene. Na Mungu akanituma kwake akaniambia niende nimwambie aache mushene. Na Mungu aliniambia hivyo hivyo tu ninakwambia, enda uambie mama fulani aache mushene. Praise the name of the Lord. Sasa kama sio hekima, ningeenda nimwambie ama nisimame hapa Sunday nianze kulibasaika na kuchukua line. Hey! Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Lakini nilienda kwake nikamwambia, dada yangu, Mungu amenituma kwako. Akaniambia anataka kukutumia kwa njia ya ajabu kuleta watu katika ufalme. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo soma neno sana. Jambo lingine, ukienda kila mahali, make sure mumeomba na huyo mtu na umempatia neno la Bwana, na Mungu anataka kukutumia. You will see the power of God. Nguvu za Mungu zitashuka ukiomba. Kamwambia hivyo na nikamwacha nikaenda. Sunday tulipatana na yeye, akaniambia, he, wiki hii Mungu amenitumia zaidi. Praise the name of the Lord. Na akaanza kuniambia ile manyumba aliingia, nilitembelea mama fulani tukaomba, nilitembea mahali fulani tukaomba. Na unajua ili Mungu amuonyeshe ako na nguvu, wengine aliombea Mungu aliwatendea na wakashuhudia. Huyo mama mpaka wa leo aliacha mushene, leo hii ni mwinjilisti.
Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi. Halo. Kwa hivyo tunahitaji nini? Hekima. Ili tuweze kuyafanya mambo tunahitaji hekima. Neno la mwisho. 18. Nataka tusome 18 nimalize. Na ni vizuri upate hiyo hekima. 18 nayo inasema ya kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini na mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Kitu kingine Paul anaombea hawa watu ni wafunguke macho. Macho yao yatiwe nuru, macho ya ndani. Wajue ule utajiri ulio ndani ya Kristo Yesu na utukufu ulio ndani ya Kristo. Kwa hivyo wajue ya kwamba sio kakitu wameamini. Amen. Imani hii mahali wameiweka ni mahali kuna power, ni mahali kuna uwezo, ni mahali kuna nguvu, ni mahali kuna mali. Praise the name of the Lord. Paulo akasema ya kwamba macho yenu ya ndani yatiwe nuru. Praise the name of the Lord. Wakati ambao unatiwa nuru unapata ufunuo ya kwamba Yesu ni nani na anaweza akafanya nini maishani mwako na amebeba nini kwa ajili ya maisha yako. Bwana asifiwe. Kuna mambo hayatawahi kusumbua maishani. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo Paul alitaka watu hao wajue ya kwamba sio kama Mungu ameamini, huyu ni Mungu mkuu. He is a able God. Bwana asifiwe. He is a powerful God. Ni Mungu ambaye ana mamlaka. Ni Mungu ambaye anatajirisha. Ni Mungu ambaye anaweza kubadilisha mambo. Wasikuje tu wakifikiria kwamba hii ni dini kama ile ingine. Hapana, hii si kama ile ingine. Kuna utajiri ulio ndani ya Kristo. Praise the name of the Lord. Kuna uwezo ulio ndani ya Kristo. Paulo akataka watu hawa wafunguke macho. Kutoka leo ni vizuri uambie Mungu akufungue macho. Bwana asifiwe. Kuna mwimbaji ambaye na yeye ni kipofu, anaitwa Mary Otieno. Lakini aliimba huo wimbo hata akiwa kipofu. Sasa naweza kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Anaweza kuona mbali. Ni nini hiyo anaona mbali? Yaani haoni mashida, haoni matatizo yale yanapitia, anaona nikitoka hapa ninaenda kwa ile glory. Praise the name of the Lord. Nikishinda haya majaribu nitakuwa mtu wa aina hii. Nikitoka hapa ninaenda level ile. Kwa hivyo macho yako kutoka leo ni vizuri uombe macho yako ya ndani yafunguke. Uanze kuona yale mambo Mungu ameyaweka mbele yako. Maana mbele yako kuna mambo makubwa na mazuri Mungu ameyaweka. Mbele yako kuna victory. Praise the name of the Lord. Mbele yako kuna utajiri. Mbele yako kuna kinyumba kizuri. Mbele yako kuna magari. Mbele yako kuna pesa. Mbele yako kuna mambo mazuri. Na kama utafunguka hayo macho, my friend, watu watakushangaa. Maana wewe utakuwa unaona hapa, unaona huko. Hauangalii jua vile ilivyo, unaangalia Mungu mwenye jua ambaye anajua kuna jua na anajua vile atafanya kwa ajili ya hii jua ili wewe isikuaffect. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo mimi nami nikiwa Paulo wa siku ya leo, ombi langu ni hilo. Mungu awafungue macho yenu ya ndani. Praise the name of the Lord. Na jambo lingine, awape hekima na awape ufunuo. Kila jambo unalolifanya ufanye kwa hekima, kwa ufunuo. Na jambo lingine, uelewe ya kwamba huyu Kristo unayemwamini ndiye baba wa mambo yote. Bwana asifiwe. Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata vyote. Acha kusumbukia ya ulimwengu. Tafuta Bwana Yesu upate vyote. Amen. Tuimbe tena. Yesu ni mambo yote ndani ya yote.
Ukimpata yeye umepata vyote. Acha kusumbukia ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate vyote. Tena munaiba kweli? Ikaimũndigĩire mĩrĩ mwathie. Nasema tuimbe huu wimbo, unasema Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Hebu ambia mwenzako asiniachie mwili hapa. Na kuna watu wanapelekaga mili kanisani wanaenda. Amen. Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata vyote. Acha kusumbukia ya ulimwengu. Tafuta Bwana Yesu upate vyote. Amen. Tutamaliza na hiyo. Karibia mtu muibie hivyo tumalize. Watu wawili wawili, asiwahi kusahau. Si ni yeye alijileta ushirika? Hakuwa anajua atapatana na mtu kama wewe. Make sure unamwangalia vizuri na anakuangalia. Kama humuoni unageuza kiti. Yes, kila mtu awe na mtu utaimbia. Mr. Gitau enda hapo. Na Georgina wewe uimbie Kiarie. Na mimi niimbie Eric hata kama anachukua video. Halo? Haya, Kiarie tuchezee wimbo. Si ungekuwa una dance tu kidogo. Unatingiza tu hata kama ni kichwa kidogo. Mwambie Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata vyote. Acha kusumbukia ya ulimwengu. Tafuta Bwana Yesu upate vyote. Haya, muimbie sasa bila shai. Muimbie bila shai. Amen. Usimwaibikie, muangalie vizuri. Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata vyote. Acha kusumbukia ya ulimwengu. Tafuta Bwana Yesu upate vyote. Tena Yesu ni mambo yote ndani. Muonyeshe umepata vyote. Muonyeshe, wacha kusumbukia ya ulimwengu. Tafuta Bwana Yesu upate vyote. Tena na sauti, pata yeye umepata vyote. Acha kusumbukia ya ulimwengu. Tafuta Bwana Yesu upate vyote. Tena na nguvu yote ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata vyote. Acha kusumbukia ya ulimwengu. Tafuta Bwana Yesu upate vyote. Shangwe na vigeregere kwa Yesu. Haleluya. Sasa Paul alikuwa anataka watu hao wajue hivyo ya kwamba huyu Yesu amepokea ni yote ndani ya yote. Praise the name of the Lord. Atashughulikia kila kitu. Wakiwa wagonjwa wajue atawaponya. Wakiwa wana pesa wajue anaweza kuwapatia. Amen. Mwangalie tena tumuibie tumalize. Saa hii kwanza msalimie kwanza. Mwambie kama ni bro ama ni sister, mwambie usijisumbue tena. Unamuita bro ama sister, usijisumbue tena. Haya, twende Kiarie. Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata vyote. Acha kusumbukia ya ulimwengu. Tafuta Bwana Yesu upate vyote. Tena Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata vyote.
Acha kusumbukia ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate vyote. Tena Yesu ni mambo yote ndani ya yote, ukiupata yeye umepata vyote. Acha kusumbukia ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate vyote. Shangwe na vigeregere. Amen. Bwana asifiwe. Mungu awape vyote mnavyohitaji. Chochote ulikuja hapa ukihitaji, pokea in Jesus name. Pokea bila kupingwa. Pokea uwe na ushuhuda. Pokea umtukuze Bwana in Jesus mighty name. Shangwe na vigeregere kwa